Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na ZARI the Boss Lady.
Yep.
ZARI the Boss Lady pamoja na mtoto wake Tiffah. Mtoto bwana huyu analelewa katika maisha fulani hivi ya kifahari sana, na anaonekana ni mtoto ambaye anapendwa sana Lakini vile vile ZARI waga ni mtu ambaye anasema kabisa kwamba yeye ni moja kati ya wamama ambao ni bora.
Maisha kwenye familia. Yep.
Na watu wengi pia aga wanamsifia na kusema kwamba ni moja kati ya mama ambaye analea watoto wake katika misingi fulani hivi ambayo ni mizuri.
Ambayo ni mizuri.
Ndio maana hata katika kipindi kile ambapo kijana wake yule Rafaeli yalitokea yale ya kutokea na nini, watu wengi sana walisema mbona ZARI sio hivi, si nini, unajua zile.
Yeah. Kweli.
Yani hakutupiwa lawama kama ambavyo let's say labda kwa mfano alivyotupiwa Kajala.
Yep. Zari, japokuwa kuna watu walimlaumu, lakini sio kwamba malezi mabaya. Walisema tu mtoto, si unajua sometimes kwa sababu mtoto amekuaje, sometimes mtoto yeye mwenyewe anakuwa na tabia, wanaluma mashule, nini.
Boarding, wakaanza kulaumu sana boarding nini.
Unaona?
Lakini yeye mwenyewe binafsi watu wengi wanamsifu jinsi anavyolea watoto.
Yeah, unacheka hata DIAMOND pia, so, unakumbuka mara ya mwisho aliweza kusema kwamba anajivunia kuzaa na mwanamke kama ZARI the Boss Lady. Kwa ukiona mtu hadi mwanaume anamsifia, kwa kuna kitu ambacho ana kitu cha special. Kwa maana yake ana malezi mazuri, anajua kufunza watoto. Kwa mfano kina Tiffah, maisha tushawahi kusema kwamba maisha ambayo wanaishi kina Tiffah.
Ila kwa kweli yani hapo aliposema kwamba hivi DIAMOND alisemaga najivunia kuzaa na ZARI. Alafu nikakumbuka maneno ya P-Funk yenyewe alikuwa kinyume kabisa na yale kwamba najutia
Kuzaa na yule mwanamke. Umeona? Kwa maana yake unaona ukiona mtu hadi mwanaume anakusifia, basi ujue kwamba wewe una kitu cha special, yani unajua unalea vizuri mtoto. Kwa sababu tushawahi kusema kwamba kuna kipindi fulani watoto wa kina Tiffah anaonekana anakatakata nyanya, atengeneza nini, alafu yani mtoto akishua, sisi ambao tunawafahamu wa kibongo bongo, kukanyaga jikoni kwanza, yani huyo hamna.
Tiffah unaweza ukashangaa sometimes aga anajifulia nguo.
Yeah, Tiffah unamuona yuko kama unasikia vile ni mchezo, kumbe mama ndo anamfundisha kazi hivyo. Miaka 5 anajua vitu vingi. Kwa mama kama mama lazima usifiwe kwa malezi bora. Unaona? Lazima usifiwe kwamba wewe unajua kulea mtoto, wewe unajua kuwatunza watoto wako, unaheshimu, unaweka katika njia nzuri watoto wako.
Una misingi.
Lakini sio mtoto anakuwa kama yai, yaani ukimgusa kidogo kelele, hajui kufanya kitu chochote. ZARI anajua kwamba kuna kesho huyo mtoto wangu atakuwa na mume wake.
Kweli.
Sasa tukimlea malezi fulani ya kumdekeza, mwisho wa siku kule kwa anatoka kwenye ndoa, anafukuzwa kwenye ndoa yake kwa sababu hajui kupika, hajui kutandika kitanda, unaona?
Kweli. Kweli.
Au Nila ni baadaye atakuwa na mke wake.
Kweli.
Hana jui kitu chochote kwa sababu amelelewa malezi ya mayai mayai tu zile nini, unajua.
Kweli. Kweli.
Kwa lazima kidogo mzazi mwanamke uwe, kwa sababu wazazi sisi wa baba wako tunakaa tuko busy sana. Kwa mfano kama Mondi sasa hivi yuko Tanzania, anakuwa yupo Tanzania muda mwingi, South Africa hayupo. Kwa hiyo anayewalea watoto ni mama. Kwa hiyo mama inabidi play part yako sasa ya kuweka watoto wako katika misingi iliyo bora zaidi.
Kweli. Sasa leo bwana ni siku ya wamama duniani.
Yep.
Najua hapa kuna vitu ambavyo watu mnaweza msielewe. Kuna siku ya wanawake na siku ya wamama.
duniani Ya wamama duniani na wa mababa.
Akipo pia?
Yeah, si baba ipo duniani.
Siku ya kina baba duniani.
Duniani, yeah. Wale wenye watoto tu.
Wenye watoto.
Sisi Ya wanaume.
Lakini haipo siku ya wanaume.
Huenda ipo Itakuja labda baadaye.
Haipo.
Unajua, ni swala tu la muda, ni kujadili tu kwamba sasa naiweka hii siku fresh. Umeona, lakini leo ni siku nasema ni happy Mother's Day.
Bwana, leo ni siku ya wakina mama duniani. Kwa wale wamama ambao wana upendo, kwa wale mama ambao wanatoa malezi bora kwa watoto.
Okay. Kwa wale ambao hawajali watoto wao vizuri, Hii sio siku yao.
Hao watu hawasherehekei. Sio siku yao.
Kwa leo
Ambao wanatesa watoto. Hii sio siku yao.
Sio siku yao. Lakini leo ni siku ya kina mama duniani.
Kwamba to all our loving and caring mother.
Okay. Anawatakia ZARI the Boss Lady.
Siku ZARI the Boss Lady.
Au Tiffah.
Tiffah hapa manake si ZARI mwenyewe.
Anawatakia. Kwa ila ni kupitia kwa Tiffah.
Kupitia kwa Tiffah.
Ameamua kuposti, anaposti picha tofauti tofauti.
Kwamba Happy Mother's Day to all our loving and caring mother. Unaona sasa baada ya kuandika hivyo comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi kweli. Ya wanasema kwamba bless them. Ngasa kwamba Mama T, sisi tunakupenda mno. Mwingine anasema kwamba mnataka watu wa Zoom tu. Mnatega watu na mapaji yenu kwa Ramadhani hii jamani. Jamani.
Mbona yako mbali sasa?
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba happy Mother's Day Mama Zari. Huyu mwingine akasema kwamba happy Mother's Day to you Mama Tiffah. Mwingine akasema kwamba my future wife, I love you Tiffah.
Mke wake ajaye.
Watu wameshaanza kuweka
Inawezekana kwa sababu ya Mungu ni mengi.
Ya Mungu ni mengi.
Ushangaa wewe ndo unakuwa kwa Tiffah pale. Unajua Tiffah kisha akaunti yake akishafikia hatua akawa vile kama Paula hivi, atasumbuliwa sana. Namuona mbali sana. Namuona mtoto fulani ambaye anasumbuliwa sumbuliwa sana na wanaume. Leo Tiffah ni watakuwa wengi sana. Kwa mama yake inabidi aweke ulinzi wa kutosha. Mtoto anaweza akatoroka mapema sana. Akaja akaamua mimi acha niondoke zangu mapema sana, nimepata bwana. Kwa maana yake mama inabidi aendelee kukaa karibu na kina Mondi.
Kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba like mother like daughter. Kwa sababu kwamba dogo eti your neck. Kwa sababu kwamba Tiffah Dangote sisi tunakupenda. Kwa sababu kwamba wenye Instagram wametulia tuli na maisha yao. Kwa sababu kwamba sijui. Kwa sababu kwamba hapa Chibu kamu, kwamba hapa Chibu kamuea Zari kozi yote, sijui nini. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba aliandika caption za hizi kwamba za hizi account za watoto maarufu ni mwenyewe na kina nani, maana wanaonekana wamekomaa kiakili. Hapa na maana gani? Kwamba anayeandika caption kwenye hizi account za watoto anaonekana amekomaa kiakili. Si Zari mwenyewe?
Mama mwenyewe au wanahisi ni, sasa mama ndo anazimanage hizo account sasa hivi.
Si Zari mwenyewe ndo amekomaa kiakili.
Bado hawa watoto wako chini, yani bado wanaendeshwa. Hawajafikia hatua kuanza kujiendesha wenyewe kwa account zao. Bado.
Huyu hapa anasema kwamba nilikuwa sikuwahi kuwaza kwamba kwa nini kuna bondi kubwa kati ya Tiffah na Zari, lakini leo ndo nakumbuka kuwa ni ka only shosti ka Zari. Baby Tiffah, you are blessed much.
Alikuwa anajiuliza ni kwa nini Tiffah Zari ipo karibu na mtoto wake.
Zari ipo karibu sana na mtoto wake wa kike.
Si ndo peke yake huyo huyo. Ndo karafiki kake ka kike ambao hata kakikua atakuwa kanamuuliza mama, mbona anaona hiki tofauti, na yeye pia atakuwa anasema mwanangu iko hivi na hivi na hivi.
Kashoga kake
Kwa sababu hao ndo marafiki.
Kweli.
Ya, hawezi kabadilika hiyo.
Anasema mfanye mama kuwa rafiki yako na sio
Na sio shoga yako. Kwa Tiffah na Zari wana ni marafiki Na sio mashoga.
Na sio mashoga.
Wasifikie hatua kwanza kufanya mambo yakawa mazito zaidi sasa hapo. Kwa hiyo maana yake ndo maana wako karibu sana. Na Zari anampenda mtoto kwa sababu ni wa kike, ni peke yake Tiffah, ndo maana anakuwa karibu naye muda mwingi nini, anamuonyesha upendo wa dhati.
Peke yake. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.